Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina ametoa muda wa miezi 3 kwa uongozi wa kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh kutengeneza mfumo wa kutibu majitaka ili kuepuka uharibifu wa mazingira unaoathiri afya za wananchi kutokana na kutiririka kwa maji machafu yanayotoka kiwandani hapo.
Naibu Waziri Mpina ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya siku moja aliyoifanya mkoani Tanga ili kujionea hali ya uharibifu wa mazingira katika baadhi ya maeneo. Tuungane na mwandishi wetu Betha Mwambela kwa taarifa kamili kutoka mkoani Tanga.
Ziara ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina mkoani Tanga inampa nafasi ya kutembelea kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh ili kujionea shughuli zinazofanya kiwandani hapo. Kubwa zaidi analokutana nalo ni mfumo wa utiririshaji maji taka usioridhisha.
Na waagiza watu wa NEMC muandikie protection order ambayo itawaamuru kukamilisha kuweka ETP ndani ya miezi 3 tu wao wamekamilisha kujenga, na baada ya hapo tutachukua hatua kali sana. Na tunataka haya na hatutaki kuwa na double standard. Tunataka kila eneo tunalolikuta lina ukiukwaji mkubwa huu wa kimazingira na hakikisha kwamba wamekamilisha.
Novatus Moshi ni afisa mkaguzi kutoka Baraza la Mazingira la Taifa NEMC kanda ya Kaskazini.
Kwa sababu alikiuka yale maagizo tunayoita ni unatii sheria bila shuruti tuliyotoa mwaka 2013. Kwa hiyo tulikuwa hatujawekea limit kabisa kwamba exactly ni lini waachane na huu mfumo.
Michael Karata ni meneja wa kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh. Hapa anaelezea namna walivyojipanga ili kutatua changamoto za mfumo wa maji taka.
Hivyo kwa sasa tumeshaandika andiko ambalo limepitishwa na bodi zetu na wanahisa na mabenki wako tayari kutupatia fedha, ila wanahisa wetu tu ndio walikuwa bado wana maangalizo ya kwao, wakisema malizeni matatizo ya kesi zenu za ndani ili sisi tuingize fedha, sababu ofa ya mkopo ameshatupa tunayo, ya kuingiza fedha tunayo hapa ofisini. Ile ninachohitaji, mnamalizaje matatizo yenu, tuanze kuachilia utekelezaji wa kupanua kiwanda ambayo itahusisha mfumo wa maji taka.
Naibu Waziri Mpina alipata nafasi ya kutembelea viwanda mbalimbali mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.